Tanzania mzigo, huyu tu apelekwe sehemu fulani. Akishindwa kazi atoke. Watu hawatoki, ndio maana si jambo la kutisha mtu kushindwa kazi. Anaendelea kulipwa tu hivyo hivyo. Hii na yenyewe iangaliwe. Mwe mnafanya review za mara kwa mara za watu wetu. Ameshindwa na sio mgonjwa, ameshindwa kazi, awaachie wengine wafanye kazi. Tusiwe na ratio ya watu walioko kazini na wanalipwa na wanaolipwa kwa kutokufanya kazi, kwamba wao kazi ilishamshinda ila tunamlipa tu. Hizi zifanyike. Kama sheria ndo zinazotoa mwanya huu tubadilishe. Haiwezi kawa utaratibu ambao uko sawa kwenye hili. Endeni mkaangalie. Haiwezi ukawa utaratibu ambao uko sawa huu. Tunakuwa na watu walioko wanaofanya kazi na walioko benchi wapo pale, alafu wanalipwa sawa. Hii inasababisha kuziba fursa za wale ambao wangepata nafasi hizo na wakafanya kazi. Kwa hii iangaliwe. Tusioneane aibu mtu anapofanya makosa. Nilikuwa nafuatilia juzi ziara ya naibu waziri. Nikaiona scenario ya Mkalama. Nikaona scenario ya Mkalama. Mkoa, uongozi wa mkoa wameona wale watumishi wamefoji, kwamba eneo alilotakiwa ajengee inchi 6 yeye kaweka 4. Eneo ambako alitakiwa aweke mawe triple 47 yeye kaweka 24, na jengo limejengwa hivyo la serikali. Vyumba 8 alitakiwa aweke katika vyumba 8 ambavyo vilitakiwa aweke mawe, ameweka vyumba 6 tu na akamaliza. Mkoa wameliona hilo tatizo, wamechukua hatua. Na naibu waziri kafika, amezipata zile taarifa, zinaenda sambamba na mkoa alivyoona. Na taarifa nilizonazo ipo na eneo lingine walifanya hivyo hivyo, kwamba BOQ inasema hivi, wanakatakata. Ukikatakata hivyo unafanya unapata sehemu ya fedha pale. Serikali inalipa kwa gharama ile iliyoonyeshwa na BOQ. Ndio tunakaa baada ya muda fulani jengo linaufa. Serikali imetoa fedha zile zile. Tulitoa milioni 500 500 za vituo. Wilaya zingine milioni 500 wamejenga majengo 7. Wanatokea wilaya zingine wamejenga majengo 5 kwa fedha ile ile.
Hili haliwezi likawa jambo linalokubalika. Hili halikubaliki. Tunaoneana aibu kuchukua hatua. Why? Why? Alafu watumishi wanakuja kwamba kwa kuwa mmetugundua basi ngoja tutabomoa tuweke upya kwa gharama zetu. Yaani kwamba majengo ya serikali sasa hivi yanajengwa na watu binafsi. Utetezi wa kijinga kabisa huo. Kwa hiyo tusipogundua imetoka. Fedha ya serikali imekwenda imepigwa panga kwa kutokutekeleza BOQ. Sasa watendaji wetu kwa mujibu wa sheria, na hatutaki kuvunja sheria, watendaji wetu ninyi ndio maafisa nidhamu za watumishi wa umma. Mkienda mkawa mnalindana, tutawafanya wahalifu wawe na nguvu sana ndani ya serikali. Ndio. Haya hawezi kukubalika. Kwa taarifa zilizo kamili namna hii, hapa hatuonei mtu. Ndio. Si umeisoma BOQ ukaielewa? Umelipwa kufuatana na BOQ. Kwa nini umeenda kuweka tofauti? Tuliposema milimita 16, kwa nini umeweka 6? And then tukishajua we pardon them. Ah, basi sawa hivi na hivi. It can't be, hii haiwezi kuwa sahihi. Hiyo haiwezi kuwa sahihi. Inawezekana watu wanakuwa na ujasiri namna hiyo kwa sababu wanajua watakuwa protected. Unawezaje kuwa na ujasiri wa kupindisha uamuzi kwa kiwango hicho? Na nimeambiwa watu wako kazini mpaka sasa. Kwa hiyo amekuja maneno hayo hayo kwamba haya ni maneno ya wanasiasa. Sasa naelekeza hawa wasimamishwe kazi. Na Mheshimiwa Waziri, muandikie mtendaji mkuu wa TAKUKURU apeleke akachunguze, tujue huu mtandao. Peleka TAKUKURU, hii isiishie tu ndani ya wizara. Peleka TAKUKURU wakafuatilie, wafuatilie maeneo yote ambayo yana dukuduku za matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Peleka TAKUKURU. Na michezo hii ipo. Nishaona maeneo na maeneo mengine. Unapeleka fedha mahali wanasema hii rudisheni, ililetwa kimakosa. Unapelekaje fedha kimakosa wilaya 10, 20? Na fedha yenyewe sio ndogo, milioni 500. 500, 500, 500, 500. Alafu useme hii ilienda kimakosa. It can't be. Unapelekaje kimakosa namna hii? Unapelekaje kimakosa namna hii? Katibu Mkuu, hawa watu wasimamishwe maeneo yote haya ambayo yana dukuduku, wasimamishwe, na ikigundulika ikathibitika kama hivi ushahidi unavyosadiki hivi. Nilisema nilienda na pale wapi hapo Kigamboni, tume imeshaundwa, ina mtu wa TAKUKURU, ina mtu wa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, ina mtu wa financial intelligence, ina mtu wa TAMISEMI, ina mtu wa ofisi ya rais, ina team technical complete yote imesema hawa wameiba.
Tunatafutaje dirisha la kuwasaidia wabaki? Hawa sio wa kuhamisha. Ikishathibitika hivyo wafukuzwe, wafukuzwe, watu wajifunze kwamba kugusa mali ya umma. Unajua mkiwa ofisini hivi na mnapata mshahara, mnaweza mkadhani fedha hizi Watanzania wanazolipa ni ziada. Wanajibana, mwingine anafanya kabiashara kake, hampi mtoto wake hata kitumbua, abakize nauli, alipe na ushuru. Alafu watu wengine wanaenda wanafanya kwa makusudi hivi, wanakwapua. And then tunaweka huruma kwao. Haiwezi kawa sawa. Popote penye tuma pelekeni TAKUKURU. Ongeza na vyombo vingine vinavyochunguza. Ikishathibitika hao wasihamishwe, wafukuzwe. Katibu Mkuu wa Utumishi, kwani hao ILO wamesema watu hata wakiiba kwa kuwa walishaajiriwa wasifukuzwe? Ndio iko hivyo sheria hii. Sasa tunaogopaje watu ambao wameharibu tusiwatoe? Tunamhamishaje mtu aliyeharibu? Afukuzwe. Ndio. Hawa peleka TAKUKURU, wakishathibitisha Mheshimiwa Waziri, wafukuzwe hawa. Na waelekeze TAKUKURU watuangalizie kama kuna mtandao unaofanya hizi shughuli. Haya mambo ni serious, sio siasa. Ndio, hii sio siasa, ni serious. So maeneo yote ambayo yana dukuduku nizipate hizo taarifa. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu mlinipitisha kote huko. Peleka TAKUKURU. Wathibitishe, tuwafukuze hao waliofanya hivyo. Adhabu zingine ni promotion tu. Kama mtu alikuwa mkurugenzi anaharibu hati chafu, majengo chini ya kiwango, fedha imepotea. Ukimtoa aseme kwamba anakosa hela ya simu na gari. Kama ushamuondolea majukumu, sasa gari inaenda nayo wapi? Eti simu sijui nini, alafu anaendelea na yeye kuwa mkurugenzi bubu, yuko tu analipwa sawa na mkurugenzi aliyeko kazini. Sasa tuna wilaya, tuna halmashauri 183, wakurugenzi 700. 1 2 3. Kwa mmoja yuko kazini, watatu hao wanalipwa tu mshahara wa mkurugenzi na hawapo kazini. Mheshimiwa Waziri, angalieni kama sheria ndiyo inavyosema tuibadilishe. Kama sio sheria ni kuoneana aibu. Kuanzia sasa tunakokwenda huko, hiyo hakuna. Umeshindwa majukumu, out. Kama umekuwa demoted, unaenda kuwa sawa na wale walio level hiyo ambako umekuwa demoted. Kwa hiyo niliona haya tuambizane kwa uwazi na watu, mmepewa haya majukumu, simamieni. Kila mmoja asimamie na kufuatilia hayo mengine yote yanayofuata. Tunaenda kufufua kitengo chetu cha monitoring and evaluation. Na kina staffing wachache, tutapata mawasilisho, tupate na experience ya maeneo mengine ambao wako effective wanafanyaje. Haya madhara yanayojitokeza haya kama hili tuliloliona hapo na maeneo mengine, kwamba watu wanaweza kukiuka BOQ na kuvizia tu Mwenge usipopita mwaka huo, basi wameshapona na fedha hiyo waliofanya saving imeshapita. Ni kwa sababu ya kutokufuatilia kwamba je, tulichokielekeza ndicho kilichofanyika. Watu mwenge wenyewe tunapanga upite wapi? Haupitagi kila mradi uliopo. Tunaupeleka kwenye ule ulio the best. Tunapaka rangi kwenye mawe mwenge utakakopita. Kwa ukishapita mwenge, watu wamefanya ujenzi nje ya BOQ, wameshapata saving fedha ya serikali. Hii haiwezi kuwa sahihi. Lazima hivi na hivi vitengo viko kila wizara ina monitoring and evaluation. Kila wizara ina monitoring and evaluation. Na hawafuatilii. Ndio watu wanapata ujasiri namna hii. Mwenge tunaamua wenyewe upite wapi. Ziara za viongozi tunaamua wenyewe tuwapeleke wapi. Kwa kule ambako tunajua tumefanya dili yetu hatupeleki mwenge wala hatupeleki viongozi. Na wala hamna anayefanya monitoring and evaluation. Hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hii na Mheshimiwa Chief Whip, hili ni eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais ameshaliongelea mara nyingi. Lazima sasa tuende kwenye utekelezaji wake. Tukae turekebishe monitoring and evaluation ianze kufanya kazi kote, watu kote kunakopita. Kuanzia sisi kwetu hapa ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ndio inashughulika na uratibu wa jumla ya serikali. Hii isiwe sampling tena, ifanyike kote. Na ndio maana nilisema mimi nitakakopita nimeitwa kuzindua sijui nini nini, nitataka kwanza timu ikafuatilie, sijui kuweka jiwe la msingi, sijui kuzindua, ikafuatilie kwanza BOQ ilifuatwa sawa sawa. Na tumesema mikoa yote wawe na hivyo vitendea kazi. Kama tuna shortage ya watu, bora tupate watu kuliko kila siku fedha ya serikali iwe inatumiwa isivyo, alafu tunasubiri gambling ya watu wakishajua wamevusha mwenge basi wameshapita. Kwa hiyo tuifanyie rejea. Hiyo tuifanyie rejea. Kwa hiyo tukishafanyia rejea hiyo, na kwenye ahadi za Mheshimiwa Rais ilikuwepo lile swala la uwajibikaji. Kwenye ahadi zile za siku 100 lilikuwepo hilo la mawasiliano na umma ambalo linatakiwa lifanyike ndani ya siku 100, na niwapongeze waheshimiwa mawaziri wametekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais hiyo kwa kiwango kikubwa. Wizara nyingi sasa zina hiyo dashboard, zina hiyo mrejesho, na sisi tutaizindua ndani ya siku 100 ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu 24/7. Tutataka mwananchi aliyeko kule site, ikiandikwa kwenye taarifa kuna shule imejengwa eneo A, kama pale alipo site haiko hivyo, aweze kurekodi na kuituma straight, kwa sababu ile channel ya kawaida hata taarifa zinazoandikwa pia zinachagua kipi kiandikwe. Tuipate kutoka kwenye grassroots, na kero tuipate kutoka kwenye grassroots. Na hii haitakuwa tu ya mtandao, hata simu ya torch itaweza kupiga na kuelezea na kujibiwa. Ili tuongeze Wigo wa ufuatiliaji na mrejesho wa yale mambo ambayo tumeyafuatilia. Kwa nitumie fursa hii kuwakumbusha waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu, twendeni tufuatilie watu wetu. Na hii sio tu wizara zilizoko hapa, na wizara zingine zote. Tuwafuatilie watu wetu, wana relax sana kwa sababu ya wanaotakiwa kuwasimamia kutaka wawe poa kwa kila mtu.